Haina pumzi tena, siku zake zinahesabika tena kwa vidole. Na kutokana na ukweli huo na kuzingatia kwamba ACT Wazalendo ni chama chenye mtazamo wa mbele na ni chama kinachokuwa kwa kasi, pia ni chama kinachoungwa mkono na watu wa kada zote katika jamii, ninawasihi muanze kujiandaa kuongoza serikali au ni Tanzania bara au ni Tanzania changa. Na hili halitachukua muda kabla ya kutimia. Dhamira yetu ni kuijenga Tanzania yenye amani, upendo, mshikamano, uchapakazi na iliyoelimika. Tunajenga uchumi wa kazi na bata, yaani kufanya kazi halali tena kwa bidii, kisha kufurahia matunda ya kazi hiyo, tofauti na sasa ambao watu wanatoka jasho tu bila kufurahia matunda ya kazi yao. Na ACT itakapoongoza serikali muda si mrefu, tunakwenda kujenga uchumi unaokua kwa zaidi ya 11% kwa mwaka, uchumi ambao utakuwa jumuishi na kuimarisha pato la Mtanzania linalokuwa mwaka hadi mwaka. Tunakwenda kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira hadi chini ya 3% na kupunguza umaskini hadi kufikia angalau 5% kutoka 28% ya sasa. ACT itawaachia huru watu wote ambao itabainika walibambikiwa kesi au kufunguliwa kesi za hila, na kwa wale watakaokuwa wamehukumiwa kwa hila tutafuta adhabu zao na kufuta rekodi za jinai dhidi yao. Kwa hata viongozi wa kisiasa waliohukumiwa hivi karibuni, tutakaposhika serikali, moja ya kazi tutakayofanya ni kufuta rekodi ya jinai ya watu wote ambao walibambikiziwa kesi na wale ambao walilipishwa mabilioni ya fedha wakafidiwa fedha zao ili haki iweze kutendeka. ACT inatambua kuwa kwa dhati kabisa changamoto za muungano wetu. Inatambua umuhimu wa muungano imara uliojengwa katika msingi wa heshima na maridhiano. Muungano wa zilizokuwa wa nchi mbili huru zilizounda taifa moja. Chini ya serikali ya ACT Wazalendo, muungano wetu utaimarika zaidi na kushamiri. Tunakwenda kujenga muungano wa wananchi kupitia fursa za kiuchumi badala ya muungano wa viongozi ambao si sawa na wala hauna kuheshimiana. Ili mambo yote haya yafanikiwe, tunahitaji chombo imara kwa maana ya chama imara kipya cha kizalendo na chenye maono ya mbali. ACT Wazalendo ndicho chombo hicho.